Kenyans in the name of our republic. Ndugu zangu wapendwa, I think we have seen what has been going on in our nation lately. Jana tulikuwa na, what do you call that, Mashujaa Day. In our today's topic, there is a video that I would like you to see, or rather hear, so as we can share what is going on. Most of you will be shocked if you see this video, but we are not whistleblowers. No, we are human rights activists, and the truth must be told. Mr. William Samoei Ruto, let me remind you one thing about Mashujaa Day. Mashujaa Day is a state celebration that involves all political parties, whether they are in support of your ruling, of your governing, or they are not in support. Mr. William Samoei Ruto, you must understand this. Juzi ulikwenda Kitui, ukaenda ukafanya Mashujaa Day huko Ithookwe Stadium. Senator wa Kitui Enoch Wambua hamukumwalika, Governor hamukumwalika. Mumeenda Kitui, Kalonzo Musyoka hamukumwalika. But Kalonzo amesema it's okay. Yeye ameenda kufanya kazi zake za human rights activist, yeye na ndugu yake Ndegwa Njiru. Kwa hivyo wewe Mr. William Samoei Ruto unachukulia kitu cha state kwamba ni kitu chako personal. Then we should not call it Mashujaa Day, we should call it William Samoei Ruto Day or Ruto Day. Eh? Mumefanya maziko ya Uhuru, ya Rigathi, nani huyu mnamwita nani? Raila. Mkasema state funeral. State funeral. Martha Karua alikuwa ni mwenzake, contestant mwenzake Raila Amolo Odinga. Hata at one point alikuwa ndio legal advisor wake. She was not allowed to speak. So was Kalonzo. So was Rigathi Gachagua. So was Eugene Wamalwa. And so on and so forth and so on and so forth. Halafu huku upande mwingine wewe William Samoei Ruto unatuambia amani, amani, amani. Which amani? Ikiwa wewe bado una ile hatred katika moyo wako ya wale wapinzani wenzako. Why? This is not your nation, Mr. William Samoei Ruto. This is the republic for the people of Kenya. The republic of the people of Kenya, not the republic of William Samoei Ruto. But whatever the case, ukaenda ukasimama katika Mashujaa Day, ukaenda ukaambia watu you want to award Raila Amolo Odinga with, what do you call it? Oh, sijui chief of the order of the golden hatred. Ni hatred ama ni hearts? Hata sijui, mimi naona kama ni hatred. It's not hearts. Kwa sababu kama ni chief of the order of the golden heart, mbona hukumpa alipokuwa yuko hai? And by the way, let me ask you this. Do you give an award, chief of the hearts of the golden whatever God knows? Do you give it to killers or to wachawi? Wewe William Samoei Ruto ulisema Raila Amolo Odinga ni mwizi, ni muuaji, ni mchawi, hapendelei Kenya mazuri. Maneno hayo uliyazungumza less than a year ago. What in the name of God happened that shovel everything from muuaji to mchawi to the chief of the hearts of the golden whatever God knows? Si unaona kama unacheza na akili zetu? Na nataka kumwambia huyo Mama Ida na hao kina Winnie Odinga watoto wake, hivi nyinyi ndugu zanguni, hamuoni kama huyu mtu anawachezea? If I were you, Ida Odinga or Winnie Odinga, ningemwambia William Samoei Ruto, thank you for coming for the funeral of my husband. God will bless you for that. But about the chief of the golden heart, keep it to yourself. Shovel it down your drainage. Kwa sababu the guy is a liar.
Is a pretender. And he's taking you people for granted. Sio Ruto peke yake, yeye na watu wake wana chuki na nyinyi familia ya Raila. In fact, na nyinyi Wajaluo. Hebu sikilizeni hii video. Hebu msikilizeni huyu Oscar Sudi anasema nini kuhusu Wajaluo. Oscar Sudi, hebu msikilizeni huyu. Halafu hii video ama hii audio nikiwapa Raila Amolo Odinga na Oscar Sudi, tumeni Farouk Kibet waje wanikamate. Okay, pamoja na kina Joho. Msikilizeni Oscar Sudi huyu. Anasema Wajaluo ni washenzi na ni wapumbavu kabisa. Huyu.
Wewe ni rafiki yangu, my friend. Hauwezi sidi kuua Wakenya. Alafu nasikia ndugu yako anasema ati mkiua ndugu yangu. Wewe Oburu Odinga, ambia ndugu yako amekuwa mzee, aende nyumbani, aende retire, awache kuua watoto wa maskini. Alienda handshake, watoto wa maskini wengi zaidi ya Wajaluo 700 walikuwa wamekufa. Angeenda hata ambie Uhuru Kenyatta hata wapatie hawa watoto 400,000 ama 500, alienda peke yake. Tukiongea leo, mtoto wa Uhuru Kenyatta ni mjumbe, ndugu yako Oburu Odinga ni senator, wewe mwenyewe unapigania nusu mkate, dada yako ni women rep. Shame on you Wajaluo na viongozi wa Wajaluo, nyinyi ni wakumbafu. Because
Huyo ni nani? Nyinyi ni wapumbavu Wajaluo. Nani anaongea maneno hayo? Who is saying that? Eh? Halafu juzi akaenda akasimama kwa baada ya kuongea hayo maneno, sasa hivi anatafuta njia ya kuapologize hata yeye. How? Kama Wajaluo ni wapumbavu, kama wewe Oscar Sudi una ugomvi na Raila Amolo Odinga, kwa nini unatukana Wajaluo? Kwani Wajaluo wamekukosea nini? Ndio maana nikakwambia, that's why I told you, my fellow Kenyans, these people are trying to divide us on tribal margins. Let us be very, very careful. Mumeona juzi walivyompafanya Bishop David Kodia baada ya kuzungumza ukweli katika stage pale Kasarani, sijui. The next day Bishop Kodia alifuatwa na kina Farouk Kibet, wakatuma watu kutaka kwenda kumhijack Bishop His Holiness Bishop Kodia, eh? Bishop wa Bondo wa ACK. Na wewe Ruto umenyamaza kimya. You are preaching peace. Are you preaching peace? Are you preaching pieces? Huh? Police County Commander wa Nyanza anaulizwa, anasema mimi sijatuma polisi kwenda kumkamata Bishop Kodia. Lakini polisi waliofika pale wamevaa uniform kabisa kabisa za kipolisi na mabunduki, wanamtafuta Kodia. Wanasema Kodia ni drug dealer. Wanasema Kodia aliiba viwanja. Wanasema Kodia ni corrupt. Kwa hivyo mlijua kama Kodia ni corrupt after amezungumza ile speech ya kutetea Wakenya katika maziko ya Raila. Before that you didn't know. Zangu, acha niwaambie. The fragmentation of the ODM party is imminent and not could be. Nitawaambia kitu kimoja. Angalieni juzi kwenye msiba wa Raila. Kila mmoja alisimama. Raila nilizungumza naye jana usiku. Wakainuka kina Joho. Sisi hatutoki katika Kenya nini? Mnaita nini? Blood based government. Wakainuka sijui kina Abdulswamad, sijui wakainuka sijui kina Junet, sijui wakainuka sijui. Unajua these people, they don't have a formula to exit from the blood-based government. Sasa Raila amekufa, wale wote waliokuwa wakila kwenye mgongo wa Raila, they wanahaha, they don't know where to go. Eh? Raila did not want to stay in Kenya Kwanza government. But anyway, question of ODM ni nyinyi wenyewe huko mtajua, sisi nyinyi wenyewe. Sisi tunasema no to William Samoei Ruto. No to anyone who supports William Samoei Ruto. No.
Hata akashuka Yesu kutoka juu mbinguni, hata akashuka Muhammad, hata akashuka Krishna, hata tutajua hizo ni fake, kwa sababu Mungu Yesu anapenda haki, Muhammad anapenda haki, Krishna anapenda haki. Kwa hivyo hawawezi wakaambatana na mtu kama William Samoei Ruto ambaye kwamba ni muuaji. Tutajua hao ni watu fake. Ndugu zangu wapendwa, watu wasituchezee katika migongo ya dini. Kina Ruto wameua, wamechinja, wamesongonywa. Wewe William Samoei Ruto unampatia Raila, unasema umempatia Chief of the Golden Heart. Was it not Raila who took you to Hague? Akakushtaki kwamba wewe umeua watu wa Kiambaa Church, na wao ukarudi ukasema kwamba Raila naye ameua na Raila pia naye ameua. Wewe hujaua, alioua ni Raila. Sasa before you give that award to Raila Amolo Odinga, what you are supposed to do, William Samoei Ruto, you are supposed to stand up and reimburse your words, withdraw them. Yale maneno uliyozungumza kwamba Raila ni muuaji, kwamba Raila ni hivi, Raila ni vile, withdraw them with a written apology. Then we will know you are a true leader. Wacheni kutudanganya bwana nyinyi. A true wrestler, my people of Kenya, is not who wrestle physically. Is who can wrestle psychologically. When insulted, when betrayed, when abused, that is a real wrestler. That is a real wrestler. Ruto, wewe ulituchukua ukatutia katika wilbaro, ukatudanganya, ukatuambia Kenya kutakuwa na haki. Article 1 of the Constitution, the government is for the people, by the people, with the people, will take place. And here you are today, umekwenda umetia saini 11 nini bills into laws. One of them umegeuza, umeleta Computer and Cybercrime Act. Kwani wewe, nataka nikuulize William Samoei Ruto, Article 33 of our Constitution, does it not guide us on what to speak and how to speak? Article 19 of the Global Humanitarian Act, does it not guide us on what to speak and how to speak? Na kama mtu amefeel amekuwa insulted, any politician amekuwa insulted, why does he not move to court and charge that very particular person with what we call defamation? What's the use of you bringing in all this Computer and Cybercrime Act? It is all in the essence of your own benefit. Wa Kenya, there's only one tribe in Kenya, and that tribe is called GNZ. Hawa watu wasitudanganye wakatugawanya baina ya Wakikuyu na Wajaluo, baina ya Wameru na Wakisii, baina ya Waswahili na sijui na Waturkana. Hawa watu wasitudanganye wakatugawanya katika misingi ya kabila, baina ya Waislamu na Wakristo, mabaniani na watu gani. Wasitudanganye. Hawa politicians, they are only there for their own tummies. Na wao William Samoei Ruto, you are due. Mimi nimekwambia. In Mombasa, we have a new party now inakuja. Kina Joho sasa watatusimamishia what we call Drugs Political Party of Kenya. Drugs Party of Kenya. Kwa sababu sasa washaona kwenye ODM hawawezi kuingia. Sasa watatuletea chama cha drugs. Waanze sasa kutugawanya sasa. Ndugu zangu wa Mombasa, tieni akili, tieni fahamu zenu. Above all, he who loves himself loves the truth. Asanteni ndugu zangu.